Rasharasha za Dadebi tayari zimekwisha kuanza, sikwambie mtu. Na siku hiyo pia leo dimbani, basi Simba Sport Club kupitia kwa wadada wao, nizungumzia Simba Queen pamoja na Yanga Sport Club kupitia kwa dada yao ama dada zao, naizungumzia Yanga Princess, basi waliweza kushuka dimbani na mpira umemalizika huku Simba ikiweza kumchabanga kwa uzuri kabisa Yanga Princess magoli 5-1, kipigo kizito kitakatifu. Lakini tukiachana na hayo basi mimi nikwambie tu pia siku hii hapa ya leo msemaji wa Simba Sport Club Haji Sunday Manara kupitia Sport Arena ya Wasafi TV na Wasafi FM basi aliweza kuwa ni mgeni maalum kuelekea Dadebi siku ya Jumapili FA Simba pamoja na Yanga, na ugeni huo ulitarajiwa ni wa Haji Manara pamoja na Antonio Nugaz. Haji Manara akiwa ni ofisa msemaji ama afisa habari wa Simba Sport Club, lakini Antonio Nugaz akiwa ni ofisa mhamasishaji wa klabu ya Young Africans. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, Antonio Nugaz hakuweza kuhudhuria ama kuweza kufika katika kipindi kile cha Sport Arena, ambapo basi alitoa udhuru kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri, lakini Haji Manara yeye alisema kwamba Antonio Nugaz amemuogopa na hawezi kukutana naye uso kwa uso, kwa hivyo amejitetea kupitia ugonjwa. Kwa hivyo amesema yeye amemuogopa, yaani Haji Manara anasema kwamba Antonio Nugaz amemwogopa na ndio maana hajaweza kuhudhuria. Wameleteana tambo za hapa na pale na wote wakisema basi tusubirie hiyo siku, lakini pia nitanukuu tu baadhi ya vitu tofauti tofauti alivyoweza kuvisema Haji Manara, lakini pia alivyoweza kuvisema Antonio Nugaz. Basi Haji Manara basi kitu cha kwanza ambacho mimi nimependa kukinukuu amesema kwamba siri ya ubingwa wa Simba msimu huu ni kikosi bora, hakuna kingine. Aliulizwa ni nini hasa kipo nyuma ya ubingwa wenu na ni msimu mitatu mfululizo, basi jibu lake lilikuwa ni hilo. Ameweza kunukuliwa akisema kwamba siri ya ubingwa wa Simba Sport Club msimu huu ni kikosi bora na hakuna kitu kingine. Lakini pia Haji Manara amekiri kwamba hawatakuwa na raha ya ubingwa huu endapo tu hawataweza kumfunga Yanga, hata kama sio ligi kuu, lakini pia yani wakimfunga tu Yanga kwao itakuwa ni burudani na sherehe zitanoga zaidi na zaidi, ambapo namnukuu amesema kwamba raha ya ubingwa ni kuifunga Yanga, asikwambie mtu na tutawafunga, yani hiyo Jumapili basi watafungwa. Huyo ni Haji Sunday Manara, lakini pia ameweza kutoa rai kwa wachezaji wa Simba Sport Club, ikiwa ni kikubwa pia kilichonifanya ni kusogezea habari hii hapa kwamba wachezaji wa Simba hawataeleweka endapo tu basi watakosa kumfunga Yanga, yani hawataeleweka kwa namna moja ama nyingine. Na mnukuu Haji Manara alivyoweza kusema, anasema hivi: wachezaji wa Simba hamtaeleweka kama msiposhinda mechi ya Jumapili. Ndicho kitu ambacho ameweza kusema msemaji wa Simba Haji Manara kupitia Sport Arena kwamba hawataeleweka. Lakini pia Antonio Nugaz ameweza kumletea noma kidogo za kimichezo. Hizi sio noma za reality, hizi ni noma za kimichezo. Akamwambia Haji Manara, wewe Haji, lazima nitakunyamazisha Jumapili, mimi najua pa kukushika. Hicho ndio kitu pekee ambacho ameweza kukisema basi Antonio Nugaz kupitia Sport Arena, ambapo yeye alikuwa kwa njia ya simu na hakuweza kufika studio kutokana na hali yake ya kiafya, yeye anavyodai kwamba haikuwa vizuri. Lakini pia Haji Manara ametangaza vita vya mauaji ya kimichezo zaidi hiyo siku ya Jumapili, ambapo mimi namnukuu alichoweza kukisema, anasema kwamba lazima tufanye mauaji ya Shurubela, maana ile mechi ya Azam tulipiga pasi kama milioni 8. Anaizungumzia ile mechi waliocheza wao na Azam ambapo walishinda magoli 2-0, huku basi Simba Sport Club wakionyesha umahiri wa pasi nyingi sana katika mchezo ule na waliweza kumtoa Azam, na ndio sababu kubwa wameenda kukutana na Yanga siku ya Jumapili kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia Antonio Nugaz namnukuu anasema kwamba waambie mashabiki wako wasije na matokeo uwanjani, wasing'oe viti uwanjani tu. Basi hicho ndio kitu pia alichoweza kukisema.
Antonio Nugaz, tukio ambalo limetokea miaka kadhaa iliyopita la ung'oaji wa viti uwanjani, basi analikumbusha tu lisiweze kutokea hiyo siku, lakini pia kujiamini kwa Simba kusitokee wakaenda na matokeo uwanjani kwa kuwa wataumia. Lakini Haji Manara aliongelea pia kuhusiana na ushirikina, yani nasikia basi zinapokuwa zinacheza hizi mechi timu kubwa mbili bana, kunakuwa kuna ndumba kwa Kalumanzila ama kwa babu kuna kuwaga kuna husika kwa madai ya wadau mbalimbali. Haji Manara ameweza kulijibu hilo na namnukuu alivyoweza kusema, amesema kwamba mimi siamini kwenye ushirikina, siamini hata kidogo, hata wachezaji wetu hawaamini. Hicho ndio kitu pia ameweza kukisema Haji Sunday Manara, lakini pia Haji Sunday Manara tunaona hajafanya sana promotion kubwa ya mchezo huu hapa kama ilivyo kawaida. Simba na Yanga zinapokutana basi kunakuwa kuna promo kubwa ambazo zinasababisha uwanja wa Taifa hautoshei. Uwanja unaingiza mashabiki 60,000 lakini wanajaaga na kupitiliza. Sasa ameulizwa kuhusiana na swali hilo hapo, swala hilo hapo la kutokufanya promo kwa kama ambavyo amezoeleka, ameweza kujibu hivi: naogopa kufanya promo, hofu ni corona, maana mashabiki wa Simba watajaa sana. Na wanatakiwa tu 30,000 washabiki waweze kuingia, na mara nyingi kweli Simba Sport Club wanajazaga uwanja kuliko Yanga. Lakini pia Haji Manara ameweza kuulizwa basi kuhusiana anasema kwamba yani unajua yale mambo yake kujimombo afai kwamba msemaji ni mmoja tu hapa Afrika, ni yeye peke yake na kutokea Simba Sport Club. Amesema hivi, mimi nanukuu, Simba Sport Club ina msemaji mmoja tu, sisi hatuna wasemaji wengi kama nzige. Kama ili litakuwa ni dongo limeenda kumwendea Yanga, ambapo tunajua Yanga kuna msemaji ama ofisa habari ambaye ni Hassan Bumbuli, lakini pia wana mhamasishaji ni Antonio Nugaz, lakini kwa upande wa Simba kazi zote zinafanywa na Haji Sunday Manara. Lakini pia kuhusiana na Morrison, vipi hiyo siku Antonio Nugaz ameweza kujibu na kusema kwamba Morrison lazima atatupia tena mkuki wa chuma, wape salamu. Ule msemo wake bana, anakuambia wape salamu. Lakini pia aliweza kusema swala la Morrison kutishia visu na maneno ni maneno tu, hakuna kitu kama hicho. Wadau wanasema kwamba Morrison anatishiaga visu na mambo mengine kama hayo, mambo mengi tu. Basi Antonio Nugaz ameweza kujibu hilo hapo na kusema kwamba hayo ni maneno tu na hakuna kitu kingine. Basi hizo ndo tambo ambazo zimetokea na kuhapa ni siku hii hapa ya leo kwa Yanga pamoja na Simba. Antonio Nugaz akionekana kukacha kuja katika studio za Wasafi kwa ajili ya mahojiano. Haji Manara amepata hapa kupitia na kusema kwamba amemuogopa yeye. Hongera Simba Queens kwa kuweza kuichapa Yanga Princess magoli 5-1, yani wanawita mkono. Imekaa hivyo. Hii hapa ni Dream Online TV, nimekusogezea habari hiyo hapo. Naitwa Sport Lady Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Tuchekeane kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko at Ray Kavishe, utakuwa umetisha kinoma noma. Tusoma na mimi kwenye ID yangu kama Rehema Hamisi Kavishe, utanipata kwa uzuri kabisa, majina kamili ambayo unanikuta nayo kila kona ni hayo hapo. Lakini nikusihi usisahau kuacha maoni yako. Kusubscribe ni kitu cha pekee ambacho utakuwa umeweza kukifanya. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati uliomwema kwako. Kwa heri.